Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Tuko hapa kwa ajili ya kubadilishana uzoefu, kujifunza kutoka kwa wengine nini wanachofanya kutoka kwenye maeneo wanaofanyia kazi. Tuko asasi 33 ambazo zinafanya masuala ya ukatili wa kijinsia kwa ufadhili wa wenzetu wa Foundation for Civil Societies, na hizo 33 ni pamoja na hao wenyewe wa Foundation for Civil Societies, wafadhili na TGNP mtandao ambao ndo wanaoongoza haya makundi, wanasimamia haya makundi yanayofanya ukatili wa kijinsia katika mikoa mbalimbali ya Tanzania bara na Zanzibar. Kwa hiyo tuna mikoa zaidi ya 8 ambayo iko hapa na mashirika yale ambayo yanawakilisha hiyo mikoa yao katika kufanya shughuli za ukatili wa kijinsia, harakati za kujaribu kutokomeza ukatili wa kijinsia. Kikubwa ni mbinu ambazo zinatumika katika maeneo tofauti tofauti, lakini pia masuala ya kimsingi ambayo yameweza kugundulika kule kwenye jamii ni mbinu mbadala au mbinu tofauti ambazo sasa hivi jamii inazitumia kufanya ukeketaji, ambao ni moja ya njia kubwa ya ukatili mkubwa unaofanya kwa wanawake na watoto. Kwa hiyo kwa sababu serikali imekuwa ikipiga kelele, asasi za kiraia zimekuwa zikipiga kelele na baadhi ya viongozi wa dini wamekuwa wakikemea hili, imebadilisha mtizamo kidogo. Kwa hiyo sasa hivi wanabadilisha mbinu za ule ukeketaji ili zisiweze kubainika kirahisi. Kwa mfano mmoja ambaye imewakilishwa leo ni kwamba wanakuwa wanaandaa sherehe, wanasema kikubwa kilichopungua kwa kiasi kikubwa ni zile sherehe za ukeketaji, lakini bado ukeketaji unafanyika kwa siri. Leo wanatuambia kuna baadhi ya maeneo wanafanya sherehe za ule kwa ajili ya wanaume, kuwafanyia tohara wanaume, lakini katika zile sherehe asubuhi asubuhi alfajiri saa 11 wanawafanyia wanawake ukeketaji, kundi la wanawake ile alfajiri. Kwa hiyo wanakuwa wamefanyiwa ule ukatili tayari, alafu ile inafichwa, ikifika muda wa baadaye sasa wanafanya ile sherehe ya tohara kwa wanaume kama ilivyozoeleka kwa baadhi ya mila za wenzetu. Kwa mfano wa Masai kutoka Arusha, hiyo kesi imetokea huko.
Mmejipanga kufanya nini?
Kikubwa kwa mfano sisi TGNP mtandao, lengo letu kubwa ni kunyanyua wanawake, kuwawezesha kiuchumi wanawake na makundi mengine yaliyoko pembezoni. Na tumeona kitu kikubwa kinachokwamisha wanawake kujikwamua ni ule ukatili wanaofanyiwa ambao umewafanya wawe waoga, washindwe kujiamini na kushindwa kupigania haki zao. Kwa hiyo tunafanya kikubwa ni kuwaelimisha aina hizi za ukatili wa kijinsia, ni jinsi gani zinafanyika na ni jinsi gani wanaweza kuzikwepa kwa kutoa taarifa na kuweza kuomba msaada wa kisheria pale ambapo wanaona dalili. Sasa hivi tunajitahidi kuwaelimisha kwamba ukiona kuna dalili za kitendo kama hiki kinataka kufanyika katika jamii, toa taarifa ili tuweze kuwasaidia wanawake, tuwawezeshe kiuchumi, tuwawezeshe kifikra, wawe wanajiamini na wawe na uwezo wa kuchangia wote katika kutekeleza azma ya serikali ya kuweza kufikia uchumi wa viwanda, uchumi wa kati. Ni miongoni mwa maeneo ambayo pia yanafanyiwa kazi na makundi yaliyoko hapa, na tunafanya juhudi za kipekee kuweza kuwasaidia mbinu za kutumia, lakini kwa kiasi kikubwa wale ambao wanashughulika na hili kundi wametokea Mwanza kwa eneo lile wa uhamasa. Hamasa imepatikana ya kutosha na inaonekana watu wanaelewa, na hasa wanawaendea wale wasichana wenyewe ambao ni wafanyakazi wa ndani na waajiri wao ambao hata sisi wengi wetu hapa ni waajiri wa wasichana wa ndani, kujaribu kuwaelimisha sheria za ajira, ni jinsi gani atakuwa kuwafanyia kazi, masaa ya kazi na viwango vya mishahara tunavyowapa. Lakini sio hayo tu, hata ile upendo na jinsi tunavyoishi na hao watoto ndani ya jamii zetu. Nadhani ni hilo ambalo tunatoa hamasa na elimu ya kutosha kwa wale waajiri kujua ni jinsi gani ya kuishi na wale wasichana wa kazi, tukijua kwamba ni sehemu ya wenzetu na kilichowafanya wawe katika ile hali mara nyingine ni ule uwezo wa kiuchumi ambao TGNP tunawapigia kelele kwamba wamekosa uwezo wa kiuchumi kutoka kwa wazazi wao, wamelazimika kuja kufanya kazi kwako nyumbani. Wewe kama mwajiri usitumie ile fursa kumkandamiza, labda kumpa mshahara kidogo. Wakati mwingine hata wanaume baba wenye nyumba wanadiriki hata kuwaingilia Wakati mwingine hata kinyume na maumbile, kwa sababu tu hawana ile nguvu ya kupiga kelele, hawana ujasiri wa kuongea, hawawezi kujisemea, wamekuwa wadhaifu, wanakuwa hawawezi kujiamini. Kwa hiyo tunajaribu kwa kiasi kikubwa kuwajengea uwezo wa kuelewa haki zao, lakini pia kujiamini katika kuzitetea. Siwezi kusema ni maeneo gani exactly kwa sababu katika kundi tulilonalo wanaofanya shughuli hiyo ni sehemu moja tu kutoka Mwanza. Kwa hiyo tuna mifano halisi ya kutoka eneo lile. Maeneo mengine bado hatujafanya research, hatujafanya utafiti, na wanasema kama huna taarifa halisi huna haki ya kuongea. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba nilisikia watu wakisema sehemu fulani au sehemu fulani, hapana. Pale ambapo tayari kazi imeweza kufanyika ndio tunaona visa vimejitokeza. Kwa hiyo labda kwa baadaye tujaribu kuingia na maeneo mengine tuone maisha ya hawa wasichana wa kazi wanaishi vipi na ni kwa jinsi gani tunaweza kusaidiana sisi waajiri na wao wenyewe kujua haki zao na sisi kuweza kuzitekeleza haki zao.